Na mtazamaji wa Ayo TV, karibu na hii ni Ayo TV, bado tuko Bukoba kiukweli, tukiendelea kuomboleza ama kusubiria safari ya mwisho ya mpendwa wetu, bosi wetu, rafiki Jasiri Muongoza Njia. Niko eneo la Hamugembe na moja kati ya kitu ambacho kiukweli kinavutia lakini pia kinasikitisha ni kwamba eneo hili ni maarufu kwa kuuza, amini uuzaji wa senene, na tunafahamu Bukoba asili pia ni senene. Kwa hiyo eneo hili ni maarufu kwa uuzaji wa senene. Kama unavyoona nyuma yangu, hivi vyote vibanda vinauza senene, lakini mmoja katika wamiliki wa banda hili ameamua kuweka slogan ya Jasiri Muongoza Njia. Kuna kitu gani ambacho amekiona? Yaani kuna kitu gani ambacho ameamua hadi kuweka hiyo slogan kwenye meza yake? Niko naye kwenye exclusive interview na Ayo TV. Heshima yako.
Habari yako bwana?
Salama, pole na msiba.
Nashukuru sana.
Ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Bwana Samuel Mwita.
Ndio.
Ndio.
Wewe ni mwenyeji wa maeneo gani hapa Bukoba?
Mimi ni mwenyeji wa maeneo ya Kashai, Bukoba mjini hapa.
Sawa. Wewe unajishughulisha na biashara ya kuuza senene?
Ya, ndio biashara yangu hiyo muda mrefu tangia mwaka 2012. Ndio.
Sawa, lakini moja kati ya kitu tunafahamu tuko kwenye majonzi. Wewe umeamua kuweka meza yako ama kibanda chako rename kabisa, kukiandika, kukipa jina la Jasiri Mwongozaji, lakini pia Ruge Mutahaba, sitokusahau. Imekuumiza kwa kiasi gani?
Kwa ufupi ni kwamba mimi Ruge namfahamu na nimemfahamia Dar es Salaam katika biashara yangu ya senene kwenye maonyesho ya Sabasaba. Wakati kwenye ile biashara Ruge alikuja pale kununua senene. Sasa nikamwambia kuna senene za pilipili na senene ambazo hazina pilipili. Sasa kilichomshangaza Ruge, aliona pilipili ya mafuta. Hiyo ndio iliyompenda sana Ruge, na ile pilipili akawa ameipenda. Basi ikabidi mimi ile pilipili ile nimchanganyie kwenye wale senene, akala akapenda sana, akafurahi sana. Basi Ruge akanioji akasema kwamba hii biashara na Bukoba ipo. Nikamwambia na Bukoba ipo, japo Bukoba kuna changamoto sana, sababu haliona waaya wengi, wafanyabiashara wengi wako Dar es Salaam. Sawa. Tukaambia kwamba changamoto ya Bukoba biashara kweli ni soko ni dogo, lakini kwa Dar es Salaam tunapata soko kubwa, lakini pia wanunuzi wako wengi Dar es Salaam. Ruge alifurahi sana na akaniomba kwamba jibidishe, hii biashara ni nzuri, lakini bado akapenda kujua elimu yangu. Nikamwambia elimu yangu ni darasa la saba. Akaniambia pole sana, ila naomba jipe moyo, ipo siku utafika unakokwenda. Kamuuliza umeoa? Nikamwambia ndio. Na watoto? Nikamwambia ndio. Umejenga? Nikamwambia nimejenga ndio. Akaniambia basi ipo siku Mungu atakusaidia. Lakini pia mbali na hili, sikuwa rasmi kukutana na wewe, lakini leo nimekutana na wewe, ila na kwa appointment, siku ukipata nafasi ukija Dar es Salaam, tutakaa chini na wewe tuone jinsi gani naweza nikaingiza mkono wangu kwenye hii biashara yenu ya senene, ikibidi ukakua zaidi, ukawa na biashara kubwa zaidi, ukaipeleka hata nje ya nchi hii, tofauti na Tanzania. Basi mimi nilikuwa na appointment kubwa na Ruge. Nakumbuka mwaka huu nilikuwa nimejiandaa kwenye mwezi wa maandalizi yangu ilikuwa ni mwezi wa 4 kwenda Dar es Salaam. Nilikuwa sasa nilikuwa nataka niandae biashara nyingine nzuri ya senene na niwaboreshe zaidi kumpekea Ruge kitu ambacho nafikiri angekiona angefurahi zaidi na huenda angenisupport zaidi. Kwa hiyo tayari nilikuwa na appointment naye ya yeye kunisupport au kuniinua. Nilipopata habari kwamba anaumwa, kwanza niliumia sana na nikamwombea sana kanisani, Mungu amsaidie Ruge apone. Siku nasikia mauti ya Ruge niliumia sana, mpaka leo sijaamini na sijajua kwa nini imetokea hivi, sababu tayari Mungu ameamua. Basi sikuwa na jinsi, Dar es Salaam ni mbali, mimi niko Bukoba, tulimsubiri Bukoba hapa na mpaka sasa hivi tunashukuru kwamba Bukoba amefika, tumempokea. Lakini siku sita kuweza kuweka nembo ya kumwenzi, kwa sababu nilikuwa na ahadi naye kubwa sana ambayo labda huenda mimi ningetoka zaidi ya hapa. Sasa malengo sikuyafikia, lakini nitakumbuka kauli yake moja tu ya mwisho kwamba usikate tamaa. Na kupitia nembo hii naamini kabisa Ruge hajafa. Ruge bado yuko hai. Ni mwili tu ndio uliondoka, lakini Ruge bado tunaye. Na kupitia nembo hii mimi nitahakikisha kwamba nime struggle sana mpaka nifanikiwa nifike kule ambako Ruge anataka nifike.
Japo alikuwa hajanionyesha ni wapi, lakini tayari nishakuona ni wapi na naamini nitafika na Mungu atasaidia.
Tunafahamu Ruge ni miongoni mwa watu ambao walihamasisha sana vijana kujiajiri, lakini pia kupambana bila kuchoka. Imekuchukua muda gani kusema hapana, Jasiri Muongoza Njia?
Okay, mimi naumia lakini nitajitahidi kuongea. Ruge ni mtu wa watu. Ruge amesaidia watu wengi sana. Lakini pia alikuwa ana muono wa kuamsha vipaji vya watu wengi, si upande wa wasanii tu, hata sisi wajasiriamali. Na huko ndiko alikuwa pia ameelekeza. Japo tunaumia sana sisi, alikuwa bado hajafika huko. Tunaumia. Tunaomba tu Mungu atusaidie, apatikane mwingine Ruge aje atuinue. Tunaamini atapatikana kwa kupitia maombi yetu. Tunamwenzi Ruge. Ruge ni mtu wa watu, mpenda watu, anasaidia kila mmoja, anasikiliza unapokuwa na shida. Mimi nilifika Dar es Salaam, Ruge alikuwa hanifahamu, lakini kupitia senene tu Ruge akanipenda sana. Kusikia natoka mkoa wa Kagera akafurahia sana na akaahidi kuniinua. Kwa hiyo vijana wenzangu, kaka wenzangu, wafanyabiashara wenzangu, tutumie kauli mbiu moja tu ya Ruge kwamba tusikate tamaa katika maisha. Ipo siku tutatoka na Mungu atatusaidia. Ruge mahali alipo, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Ni mtu wa watu.
Amin. Ruge, moja katika kauli ambazo aliwahi kuzitoa kipindi cha uhai wake, alisema endapo Mwenyezi Mungu akimchukua watu wasihuzunike, unajua washerehekee kwa yale mazuri ambayo ameyafanya. Utasherehekea kitu gani cha Ruge ambacho amekifanya wakati akiwa hai?
Natumaini kwa mfano hata leo wakati tunampokea Ruge uwanja wa ndege, sisi hatukulia, tulishangilia, tukaleta Ruge, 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 tulikuwa tuna furaha. Ameondoka lakini bado tuko naye kupitia hii nembo ya Ruge Mutahaba, Muongoza Njia. Naamini kuitumia nembo hii nitafika mbali, kwa sababu Ruge si wa Tanzania tu, Ruge ni wa mataifa, dunia nzima Ruge inamtambua. Kwa hiyo kupitia hii nembo naamini kampuni yangu au biashara yangu itakuwa kupitia hapo. Ndoto yangu ya Ruge haikutimia. Hapo ndipo napoumia sana. Nakumbuka ile neno mimi kuja kulitafakari, kuja kuliandika hapa, yalikuwepo maandishi mengine, lakini nimefuta yale. Usiku nilipata maono kwamba andika lile neno pale kwenye kibanda chako. Nikaja nikaandika hapa. Yale ilikuwepo ikawa nimeyafuta, nikawa nimeandika maandishi. Kwa hiyo maandishi yatakuwa ni ya kudumu katika maisha yangu. Nitakapokuwa naangalia maisha, nitakapokuwa naangalia haya maandishi, nitakuwa nakumbuka tu ile kauli mbiu yake moja alisema kwamba usikate tamaa.
Sawa kiongozi wangu, mimi nikushukuru sana na nikupe pole pia kwa msiba mkubwa ambao tumeupata kama Watanzania.
Asante sana, nashukuru sana.